Busokelo. Okay, nataka nijaribu kuliweka sawa hivi, sijui unanielewa. Maisha ya baba ni kama imekuwa ni yana uchungu ndani yake, sijui unanielewa. Ni mtu ambaye ilifikia hatua anaumia mpaka anapitiliza. Naona yani maisha yake ni kama kukataliwa, sikukataliwa, mambo yanaenda ovyo ovyo, sijui unanielewa. Na ninaona kuna wakati huwa niseme ana lose focus, sijui unanielewa. Anakutana na changamoto mpaka anatoka nje ya eneo, yaani changamoto mpaka zinamvurugia mambo yake. Ninaiona na hii kwako, umenielewa? So kwa nini nakwambia uombe? Una hofu ya Mungu lakini moto, sijui unanielewa. Unahitaji kuomba, unahitaji kuomba, unahitaji kuomba, unahitaji kuomba. Nani anashughulika na kilimo nyumbani?
Nyumbani kwetu
Ndugu yako anashughulika na kilimo? Kabla ya hapo baba hajawahi shughulika na mambo ya kilimo?
Ameshughulika.
Ameshughulika. What is going on? Maana ninaona mabuti.
Ila zamani alikuwa analima nyumbani.
Alikuwa analima nyumbani. Mama yuko wapi? Alifariki. Weka mkono kifuani. Sijui unanielewa? Najua ulikuwa unamjua mama, si ndio hivyo? Ninaona ni mtu ambaye pia ni kama alikuwa na majeraha ndani ya moyo wake. Alikuwa na majeraha ndani ya moyo wake. Ninapoongelea majeraha ni vidonda, aliumizwa. Kuna vitu vilimuumiza sana mama. Vilimuumiza, vilimuumiza, na hii pia imechangia. Imefanyaje? Imechangia. Si agree sana kwa habari ya kifo chake, maana hospitali waliwaambia nini? Alianguka. Walitumia triki disappointment nyingi. Sijui unanielewa? Kwa sababu naona moyo wake umejaa vidonda. Huyu moyo wa huyu mama umejaa nini? Vidonda. Yaani unaelewa mpaka mtu anapiga makofi hivi. Inamaanisha nini? Nini kilikuwa kinaendelea kwenye familia? Kwa mama mko wangapi? Watano. Wakina kaka wako wapi?
Kaka mmoja, tuko wengi. Kwa baba tuko wengi, ila kwa mama tuko watatu. Kaka watatu. Mmoja yuko hapa Mbeya, mwingine yuko Moshi, mwingine ndio yuko nyumbani.
Ambako ndo Busekelo.
Ah, yuko nyumbani Tukuyu.
Tukuyu.
Busekelo kwa baba.
You have to pray. Sijui unanielewa? Unatakiwa uombe mamangu. Mungu anakupenda. Sijui unanielewa? Yaani kuna mambo mengi ya kushughulika na familia yako, kwa sababu ni sijajua, lakini naona mazingira hata ya misunderstanding, ya kutokuelewana baina ya familia na baba, kaka zako na baba, ni kama kuna wakati huwa wanapishana hivi, kila mtu ana mawazo yake hivi na hivi. Father, you mercy.